Pale pale mama akaanza kukohoa na kuanza kucheua na kaishiwa nguvu, kadondoka chini. Nikachukua mfuko nikamtandikia pale. Baada ya muda ndio alianza kutoa povu mdomoni na puani.
Akiwa na baadhi ya familia akanyweshwa dawa ambayo sasa kama ni sumu au ni dawa, lakini dawa ile alinyweshwa kwa kulazimishwa, akitunukiwa kwamba anahisiwa kwamba yeye ndio mchawi.
Busura Mabimbi mwenye umri wa miaka 70 mkazi wa kijiji cha Kapalamsenga wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi amefariki dunia baada ya kunyweshwa dawa na mganga wa kienyeji maarufu kama Kamchape kwa kuhisiwa kujihusisha na vitendo vya ushirikina. Akizungumzia tukio hilo, mtoto wa marehemu anasema alipata taarifa kutoka kwa dada yake kuwa kuna watu wanakuja kutafuta mchawi katika nyumba yao, huku majirani wakisikitishwa na kitendo hicho. Kutoka halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi, hii ni Wasafi Media na mimi ni Neema Huseni.
Na dada yangu ambaye ananifuata akaja kuniambia kwamba kuna mtu anakuja pale anasema anataka kuja kuchapa. Nikasema ameruhusiwa na nani na kina nani? Akasema kina Kamchape. Nikasema sawa, kama atakuja tutaangalia ameruhusiwa na nani, anakuja kuchapa kwa ruksa ya nani. Basi kweli tuliendelea kukaa pale, kufikia muda saa 2 kweli nikamuona mtu kaja pale akiwa anavuta sigara, alikuwa wawili na mwingine watatu kajitokeza na wanne akawa wamejitokeza, nikawafahamu wale ambao ni wenyeji ambao walikuwa ni Wakamchape watatu, na waliomleta pale alikuwa ni Danieli Kampehelwa na mdogo wake Basilio Kampehelwa. Basi nilipofika pale mimi nikawakuta wameshakaa pale, wakasema mama, sisi tumeruhusiwa tuje kuchapa hapa, maana tulikuwa tunachapa kwa Danieli Kampehelwa, ikaonekana kwamba kuna kitu kimekimbia kimekuja hapa. Wow, tunataka tukupe dawa ili tupate ruksa ya kufanyeje, ya kuingia humu ndani tuendelee kuchapa. Mama hakubishia kwa sababu nilikuwa mbali na sikujua kinachoendelea. Basi nafika pale nakuta wamempa kikombe kimoja kanywa na cha pili. Sasa baada ya kunywa kikombe cha pili akaanza kukohoa. Baada ya kukohoa akasema nahisi ulimi umekuwa mzito, alafu na nguvu zinaniisha. Basi pale pale nikamwambia hivi, nyinyi mmeruhusiwa na nani? Dani Kampelo akasema hapana, hawa usiwabuguzi, waache waendelee kufanya kazi.
Taarifa hizi nimezipokea majira ya saa 3 asubuhi kwa njia ya simu chini ya mwenyekiti wa kitongoji Bwana Anselmo Sanane. Kanipigia simu kwamba mwenyekiti, hapa nyumbani kwa marehemu Kupela kuna tukio lililojitokeza jana takriban majira ya saa 7 usiku. Kuna Kamchape alikuja akafikia kwa Bwana Danieli Kampehelwa akaanza kuchapwa. Hatima yake kilichopelekea ni kumuondoa Kamchape kuelekea nyumba ya marehemu Kupela. Akamkuta mama huyo, akasema kwamba Kamchape kuna vitu amevibaini vimekimbia vikaelekea nyumba ile.
Kama wananchi wa kata Kapalamsenga, nasikitisha sana, hakuna aliyefurahia kitendo kama hiki. Tunaomba kisije karudia.
Mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu amefika katika kijiji hicho kutoa pole na kusema tayari jeshi la polisi linawashikilia watu watatu wanaohusishwa na tukio hilo.
Vyombo vya dola na vielekeza viendelee kuwafuatilia waliokimbia. Tunawapongeza jeshi la polisi, wameshawakamata watatu. Hao wataeleza mbele ya vyombo vya sheria na wataeleza mbele ya Mungu aliye hai nani aliwatuma. Marufuku Kamchape hapa Kapalamsenga, marufuku Kamchape kwenye eneo lolote ndani ya wilaya ya Tanganyika na maeneo mengine kote. Na kila mmoja aanze kujichunguza na kumchunguza jirani yake kwamba kuna mgeni nani ameingia usiku. Taarifa zilionekana mapema na baadhi ya ndugu wakazisikia kwamba kuna watu wanataka wafanye hivi. Tunataka taarifa yoyote ukiipata, hapa tuna kituo cha polisi, peleka taarifa hizi polisi mapema.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe
hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.